Bwana MOVICH, uko sawa?
Mambo vipi? Alhamdulillah.
Umefurahi?
Watu wa Mungu hatuishiwagi nguvu.
Ah, bwana.
Nakwambia watu wa Mungu hatuishiwagi nguvu. Kila siku sisi ni furaha kwetu.
Ah, bwana.
Bwana.
Furaha kwa Copco.
Yes, ni timu basi imekuja kwenye mashindano. Unasikia? Kwa sisi tuliopita jeshini unafundishwa kaka mimi hatari.
Ah, kumbe wewe umepita jeshini.
Mimi hatari. Tena mimi jeshi langu ni Urusi. Hii hatari kaka nakupa hizi za ndani.
Twende kazi.
Nikwambie kwenye vita siku zote unayekutana naye ni adui yako, haijalishi ni nani. Unaweza kaenda kwenye vita mkavamia kijiji, ukakutana na mtoto mdogo tu anakuja kuomba maji mkamsahau, kumbe ana bomu anarushia, mnakufa mmeondoka. Kwa hiyo kishakuwa vita, wale sio ndugu zetu. Yaani hawa waliokuja si Copco si nani nani, sisi hatujaangalia hilo, sisi ni bakola. Kwanza kaja wakati mbaya, yaani kaja wakati ambao wanayanga tuna machungu kwa sababu tulikuwa tunatamani kufika nusu finali, hatujafika, alafu mwisho wa siku anakuja mtu kama Copco. Kwa hiyo leo lazima yale makofi ya kumshtua. Kwanza wewe umetoka Mwanza mjini hapa, kwa hiyo tumemshtua kwamba bwana karibu Dar es Salaam, mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo lazima niwe na furaha, goli 5 nyingi sana. Kuna timu hazijafikisha goli 5 hata kama akicheza na Mbweni FC hazijawahi kufika goli 5, lakini sisi Yanga si hawa tu, goli 5 tushamfunga Singida nafikiri mpaka akamfukuza kocha hapa hapa. Kwa hiyo ni kawaida yetu sisi na lazima tuwe tuna furaha. Goli nyingi tunatamba.
Natamba.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hatukutegemea kuwaona lakini tumewaona. Na leo kwangu mimi mtu kama Mwenda aise amwagi maji analoweka. Yaani yule amwagi anakulowekea.
Tena.
Mwenda hata sijui alikuwa wapi yule kijana.
Alikuwa Simba.
Alikuwa Simba? Alikuwa mwanangu tumechelewa sana kumpata yule. Bwana leo alikuwa anayamwaga analoweka.
Leo Mwenda kama mfalme.
Kaka hata yule anajua kule sasa ananuniwa. Salamu tu mtu unamnunia, lakini kwetu umeona tumemkaribisha vizuri na ataendelea kumkaribisha vizuri, na tuna wachezaji wengi sana ambao wamecheza vizuri.
Ni amo.
Shekan kacheza vizuri, lakini kwangu mimi Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu kacheza kwenye namba 4 lakini katoka akarudi kwenye namba 6. Kwa kwangu mimi ni furaha na amani na pia napenda kupongeza mwalimu wangu kwa sababu alisema anafundisha wachezaji 25 sio wachezaji 11. Umeona? Kwa maana hiyo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji hata kama wakikosekana kwenye mechi moja, mechi nyingine anaweza akacheza vizuri ndugu yangu.
Malengo yenu kwenye hii kombe la CRDB, ubingwa upo?
Yes. Kulichukua, yani lengo letu sisi ni kulichukua. Si nikwambie, unajua mpira ni process. Sisi Yanga tumekubali kuifuata hiyo process, mchakato siku zote, na naye tunaye rais wetu ambaye anaamini kwenye mchakato. Mchakato sio jambo la swala moja. Wengi watatubeza wa kutumishia makundi, lakini nikwambie tu ndugu yangu, kuna timu Ulaya inaitwa Paris Saint-Germain PSG. Walishakuaga na Messi, huyu Messi ambaye ni mchezaji bora duniani kwa karne. Walishakuaga na Neymar, walishakuaga na Icardi, walishakuwa na wachezaji kibao, wasio kina Di Maria, wasio kina nani, lakini walishindwa kuchukua kombe la UEFA. Sasa kwa nini walifanya hivyo? Kuna baadhi ya timu zinahitaji kufanya process. Umeona, kuna timu ambazo zinahitaji kufanya process kubwa. Nikurudisha kwa Manchester City. Wamesajili wachezaji wengi sana. Wamemleta kina Haaland, lakini mwisho wa siku Guardiola alifeli mwaka wa kwanza, alifeli mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne amekuja kupata UEFA Champions League. Kwa hata sisi Yanga of course tunaweza kuwa tumefeli kwa msimu huu, lakini kwa msimu ambao unakuja tunafanya vizuri kwa sababu tunaamini kwenye process, tunahitaji kwenye mchakato ambao unazidi kuendelea. Kwa hiyo hilo la kwanza litafanikisha, lakini limebaki kombe la FA, limebaki kombe la ligi ambalo sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tutafanya juu chini kuhakikisha tunatetea kombe letu, tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba kombe la ligi kuu linabaki Jangwani na itakuwa kombe la 31.
Bwana, kuna mwana Yanga mwingine yuko pale. Nani yule anaitwa, mbona anaondoka?
Yule ni kijana wangu anaitwa Machiri.
Mwite basi.
Machiri!
Mwite, mwite, mwite.
Machiri! Machiri!
Mbona anakuwa muoga?
Kijana wangu ambaye tumefanya kazi kubwa sana kwenye hamasa.
Kisha.